Sasa hivi iko uchumi wa ngapi?
Hebu naomba nitolee ujinga wako hapa. Unauliza mambo ya uchumi, uchumi, uchumi wangapi, uchumi wangapi? We mambo ya uchumi wangapi atakusaidia nini? We bado mtoto mdogo sana, hupaswi kuuliza maswali kama hayo.
Halafu wewe baba Tuntu, mtoto anapokuuliza inabidi umjibu vizuri, sio kuwa na maasira asira. Unachokuwa na maasira asira kama watu wa Iringa kitu gani? Na unakoelekea wewe kuendekeza maasira asira, utakuja kujinyonga.
Au uchumi wetu sisi upo ule ule alokatufundisha mwalimu shule,
Umeona sasa mtoto alivyokuwa anadingana? Kumbe shule wenyewe walishafundishwa. Halafu kitu kimoja, kuto kusoma kwako shule kusikufanya umkilishe mtoto. Mjibu vizuri bana.
Ina maana nyinyi mwalimu wenu alivyowafundisha aliwaambia Tanzania iko uchumi wangapi? Mpaka leo hii unaanza kunihoji hoji mimi maswali ya uchumi, uchumi wangapi, uchumi wangapi? Mwalimu wenu nyinyi aliwafundishaje?
uchumi wa kati. Mwalimu sisi alivyokatufundisha alituambia Tanzania sisi tupo uchumi wa kati tu.
Bah, alo. Yaani baba wewe ungepata akili kama alizokawa nazo mwanao, maisha yako yangetaka kuwa mazuri hatari. Yaani maisha yako wewe yangetaka kuwa mazuri hatari. Usingeishi kwenye bungalow kama hili limedimba tu hivi hivi. Bungalow limedimba utafikiri. Yaani bungalow limedimba tu hivi hivi utafikiri godown la kuhifadhia korosho.
Hivi mama Tuntu, una nini na mimi lakini? Eh? Unanitaka eh? Ninapokuwa naongea na mwanangu sitaki uniingilie ingilie ovyo ovyo. Hapa mimi naongea na mwanangu. Sasa unavyoingilia ingilia, umeulizwa wewe maswali haya? Wamekuuliza wewe? Sasa sikia mwanangu. Ipo hivi. Uchumi ni kwamba bado haujabadilika. Uko ule ule wakati. Haujapanda na wala haujashuka.
Baba ulongo. Baba ulongo. Kama kweli unasema uchumi hujabadilika, saa mbona siku hizi hela ya kutumia shule unigei hata buku. Unanipa jero tu. Maana zamani pale ulikuwa ukinipa buku ndo naenda nayo shule kutumia shule. Sasa hivi hata buku unigei. Yaani wewe kuchinya tu kuchinya. Yaani baba sasa hivi ukunogea kuchinya, unanipa jero tu.
We mtoto koma eh? Nakuomba tena unyamaze kabisa. Usije ukanisababisha nikapata mada kesi mimi, nikapata kesi serikali kanifunga. Subiri umri wako.
Sasa jero mimi itanisaidia nini?
Ipo siku ukikua utayaona. Pumbavu mjinga kabisa wewe. Yaani wewe na mama yako akili mnafanana tu.
Sasa unaponipa jero mimi itanisaidia nini?
Tena na siku nyingine iwe mwanzo na mwisho kuniletea madamada zako za kijinga kijinga hizi. Tumeelewana? Tumeelewana?
Imebidi tu nielewe, maana hata nikibisha sana hapa nikikataa, kitakachonikuta Mungu mwenyewe anajua.
Pumbavu.
Hivi wewe wakumbisha kitu eh? Yaani wewe baba yangu wewe sio wakubishwa kitu eh?
Muache mwanangu, baba yako huyu tatizo kunogea ng'ami. Ana ng'ami tu hivi hivi. Unaweza ukabishana naye sasa hivi hapa ukaonekana wewe mbaya. Na Luka nshauri asisome shule sijui ni nani. Utafikiria uliambiwa ukisoma shule utakufa siku hiyo hiyo. Watu kama hawa ndio wanaofanya sisi wa Makonde tuonekane mavelevendi, tuonekane magogodo, tuonekane na nkwala kwanza. Ndo hawa hawa. Ndo hawa hawa watu kama watu wenyewe. Wewe mtoto anakuelewesha mambo ya shule utaki. Anakuambia vitu vya msingi utaki. Akikuuliza swali utaki. Unataka kamuulize nani? Akamuulize mama yako.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.